Serikali ya mkoa wa Tabora imekabidhi watoto wawili kwa wazazi wao waliopotea mkoani Mbeya, Faisal Mashaka na Farhana Mashaka, baada ya kutoroshwa na mwanamke ambaye jina lake linahifadhiwa kwa taratibu za usalama. Watoto hao walipatikana wilayani Nzega baada ya mwanamke anayedaiwa kuwatorosha kumpeleka mtoto mmoja hospitali kwa matibabu, na ndipo polisi wakamkamata kama anavyoeleza hapa Juma Kapipi.
Makabidhiano ya watoto hao wawili yamefanyika kwenye ukumbi wa mikutano ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora.
Ya, kama nilivyosema, sisi na sisi
Milima haikutani lakini binadamu hukutana. Haikuwa rahisi kwa wazazi hao wawili, Mashaka Juma na mwenzi wake Zuhura Kaswa, kuamini mapema endapo kama wangeweza kukutana tena na watoto wao wapendwa Faisal na Farhana Mashaka, kutokana na utata mkubwa wa kimazingira.
Kwa taarifa ambazo nimezipata, yani huyo mtu alikuwa anasafiri anaelekea Mwanza. Kwa taarifa nilizopata, alikuwa anaelekea Mwanza, kufika Nzega mtoto akaugua, ndipo aliposhuka njiani na kumpeleka hospitalini. Pale hospitalini alivyokuwa mle hospitali amelazwa, kwa mujibu wa maelezo wale wa mama ambao walikuwa wamelazwa mle hospitali na pamoja na mtoto, akawa anasema walimshtukia baada ya kumuona kwamba mtoto analia, yule mama akawa anampiga.
Nilivyomwangalia yule sio mtu wa kawaida, labda tu kama ana shepu ya kibinadamu, ila kwa maana inahusishwa na ukichaa, sijaona ukichaa katika sura ya yule mtu. Ule ukichaa mimi sijauona kwake kabisa. Yule ni mtu ambaye anajua nini anachokifanya, kwa wakati gani akifanye, na anajua kwamba alikuwa anakamilisha goli yake kwa kutaka kuwapeleka huko ambako yeye alikuwa anataka kuwapeleka.
Tukio hili liligusa wengi, wakiwemo baadhi ya viongozi wa dini.
Sasa tendo la kupotea kwa watoto ni tendo baya, na hasa linapokuwa linahusishwa na watu ambao wanahusika katika kuwapoteza watoto wale.
Jeshi la polisi mkoani Tabora bado linaendelea kumshikilia mwanamke huyo kwa mahojiano zaidi, huku mamlaka ya serikali ya mkoa wa Tabora nayo ikieleza kwamba yoyote atakayebainika kuhusika na tukio hili la kinyama atachukuliwa hatua za kisheria.
Matumaini yangu ni kwamba haki itatendeka, kuona pia watoto wamenyimwa haki yao ya msingi, kwa separate na wazazi wao na kuwaweka katika mazingira hayo na kuwaweka katika sura hiyo ambayo hatuwezi kubashiri kwamba hatimaye walikuwa wamelenga kufanya nini. Ni jambo la hatari sana. Tunapoteza watoto wakati mwingine unasikia wamechukuliwa baadhi ya watu ambao wanachukua na wapeleka katika machimbo huko, unasikia mtoto amekatwa mikono na vitu vingine. Lakini hili kwa sababu bado linaendelea na uchunguzi, mimi sitaki niingie huko. Nipende tu kusema kwamba tunamshukuru Mungu.
Tangu tarehe 28 mwezi Desemba mwaka 2019 watoto hao wamekuwa wakitafutwa na wazazi wao kwa udi na uvumba, na hatimaye hii leo siku ya sita tayari wameweka mikononi, na tayari safari ya kuelekea nyumbani jijini Mbeya inaanzia hapa. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.